Polisi katika eneo la Keroka wamelazimika kutumia vitoa machozi kutuliza mamia wakazi waliokuwa wakizua vurugu katika mpaka wa Kisii na Keroka. Vuruma hili likisababisha kusitishwa kwa huduma na shughuli za kawaida eneo hili. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu, fujo zilianza baada ya vibanda katika eneo hilo la mpakani kuharibiwa leo asubuhi.
Ndivyo hali ilivyokuwa mjini Keroka mapema Jumapili. Wafanyabiashara wanaonekana wakifunga virago baada ya firimbi kupigwa kuashiria hali ya hatari hapa. Kina mama wachuuzi, wasafiri na vijana wakionekana wenye wingi wa mawazo hapa. Hali si hali. Baada ya muda kidogo, eneo hili likawa uwanja wa makabiliano. Makabiliano haya yakianza kati ya maaskari wa kaunti ya Nyamira na wenzao kutoka Kisii. Vitoa machozi vikateka anga Keroka. Maafisa wa kupambana na fujo wakijaribu kutuliza hali hapa, wengine wakionekana kukabili wenzao kwa mawe. Maduka mchana kutwa yalisalia kufungwa kwa hofu ya mashambulizi. Kamsa zikazidi kuteka anga Keroka, kila mtu ni mguu ni ponye. Tulitaka kujua kiini cha mzozo wa leo hapa, wakazi wa Nyamira wakielezea hali hii.
Hakuna hata siku moja gavana hata mmoja amesaa pia Keroka kutuambia juu ya hii issue ya mipaka. Hakuna hata gavana mmoja, which means the two governors wanataka tupigane. Kama wangetaka tupigane, wangekuwa wameshafika Keroka watuelezee mipaka.
Ile kitu tunasema ni kwamba wajitokeze hapa hivi waonyeshe wananchi ya kwamba mpaka imefika wapi, sababu hata kama tunajua tunaona ni vita tu inaendelea na watu sasa wafanyi biashara.
Upande wa Kisii nao ukizungumzia kile wanasema ni chanzo cha mzozo huu.
Leo asubuhi nimeamuka saa 1 nikipigwa simu kutoka kwa nyumba eti vitanda yangu, vitanda ya wanabiashara wa Keroka imeanza kuvunjwa, watu wameanza uhalifu. Wetu waongerezwe. Vile mnaona hao watu hapa ndio wanachukua maliza yao.
Matiagasi akitupwa, ndio najiuliza askari wetu wakiwa katika Keroka, mji ya Keroka, kazi yao ni kuchunga wananchi wafanyi biashara.
We are tired of these conflicts. Please, Mr. President, we are appealing to you. You know that very well Mama Mboga, they supported you.
Baadhi ya viongozi wakisisitiza umuhimu wa amani eneo hilo, kwani wote ni wa jamii moja. Maafisa wa usalama kutoka pande zote mbili wamefanya mkutano wa dharura kujadili zogo hili la mpakani.
Hali ingali tete katika soko hili la Keroka kwa mara nyingine, huku wakazi katika eneo hili la mpakani wakizidi kutoa wito kwa viongozi kutoka pande zote mbili kushirikiana kwa pamoja kama njia mojawapo ya kutuliza uhasama katika eneo hili la mpakani. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Keroka,